Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya ila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, ikiwa nimerudi mara nyingine katika markaz ya kulelea mayatima inayojulikana kama Jannatu Firdaus iliyoko Likoni Mtongwe. Tuko na baadhi ya wanafunzi mayatima ambao kwamba baadhi yao wamekwenda skuli kwa siku ya leo, lakini walillahi alhamdu tumeweza kuwafikishia amana ya chakula mnaiona hii hapa, ambao kwamba ni ya ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Mombasa, Kenya. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake. Mwenyezi Mungu amkunjulie, tengezee biashara zake, ampe swiha na afya ili azidi kusimama kwa kufanya mambo ya kheri, ili iwe ni sababu ya yeye kufaulu fi dunia wal akhirah. Hapa namkaribisha mama mlezi wa watoto mayatima hawa atupe neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nawashukuru, Mwenyezi Mungu atawazidishia kila la kheri, awaepushe na hasad, tuwe kesho katika janna sote ya Rabbi.
Amin ya Rabbi, amin. Ni dua hiyo iliyotolewa na mama anayekaa na watoto kama hawa, bali nikiingia hapa kwenye kuzungumza naye anaeleza historia ya hawa watoto namna wanavyopatikana. Anasema kuna watoto hawa hapa licha baba zao kwamba wamekufa, wengine hata mama zao hawajui ni akina nani ama wako wapi. Kwa mtoto kuwa ni yatima, kwa kuokotwa hata wengine kuletwa sehemu kama hii, lakini huwapokea vile vile. Tukisimama na yeye na tukisimama na mithili ya yeye, basi huwa kujitengezea hapa duniani na kesho akhera. Waonaje ukisimama kwa mtoto ambaye kwamba hana baba, thawabu tele? Na waonaje ukisimama na watoto ambao kwamba wingi wao Mtu hajui babake ni nani wala mamake ni nani. Baba amekwenda mbele za haki na mama kwa kushindwa na majukumu humwacha mtoto na akawekwa sehemu kama hizi kwa kuwa babake hayuko na hana uwezo wa kumlea. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote kwa nyinyi kuweza kusimama na Al-Yatim Project Group. Na muomba Allah Tabaraka wa Taala atufaulishe sote sisi Al-Yatim Project Group na nyinyi kama tulivyoshirikiana hapa duniani biidhnillahil karim, tuweni soteni pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jannatil firdaus ala. Na muomba Allah Tabaraka wa Taala itakabali dua yangu ikiwa siku ya leo ya Alhamisi na mimi niko kwenye saumu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.